Tunaambiwa kwamba Umoja wa Ulaya umeunga mkono juhudi za kusitisha mapigano maeneo ya Gaza. Umoja wa Ulaya umesema kuwa kuna haja ya kuwepo makubaliano ya kusitisha mara moja mapigano huko Gaza. Rais wa Halmashauri Kuu ya Umoja wa Ulaya ameandika siku ya Ijumaa katika ukurasa wake wa X kuwa vita vya Gaza vinapaswa kusitishwa sasa. Kauli hiyo ambayo imeongeza shinikizo la kimataifa la kutaka kusitishwa kwa vita kati ya Israeli pamoja na Hamasi. Amesema hivyo ndivyo njia pekee ya kuona maisha, kurejesha matumaini ya amani na kuhakikisha usalama wa kurejeshwa watu wanaoshikiliwa mateka. Kiongozi huyo amesema kwamba anaunga mkono juhudi zinazoongozwa na Marekani, Misri pamoja na Katari za kusaidia kupatikana kwa amani pamoja na utulivu katika maeneo hayo. Ofisi ya Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ilisema kwamba nchi hiyo imekubali kurejea kwenye meza ya mazungumzo ikiwa ni katika kutafuta usitishwaji wa mapigano huko Gaza yaliyopangwa kufanyika Agosti 15 kwa maombi ya wapatanishi wa Marekani, Katari pamoja na Misri, huku mvutano wa kikanda ukiongezeka na kuwepo wasiwasi kuhusu uwezekano wa kuzuka vita kamili. Aidha, mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell amezitolea wito Israeli pamoja na Hamas kuanza tena mazungumzo ya kusitisha mapigano huko Gaza na makubaliano ya mpango wa kubadilishana wafungwa na wanaoshikiliwa mateka. Wito kama huo umetolewa pia na Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ambaye amesema nchi yake inaunga mkono kikamilifu juhudi za kupatanisha katika vita baina ya Israeli pamoja na Hamasi. Miito imetolewa wakati ambapo jeshi la Israeli likitoa amri mpya ya watu kuondoka kwenye baadhi ya maeneo katika mji wa kusini mwa Khan Yunis. Jeshi la Israeli limeanzisha Ijumaa operesheni mpya ya kijeshi huko Khan Yunis kusini katika ukanda wa Gaza. Huku hayo yakijiri, kamishna mkuu wa haki za kibinadamu katika Umoja wa Mataifa Volker Turk amekosoa vikali matamshi ya waziri wa fedha wa Israeli ambaye alisema kuwa ni haki kusababisha njaa kwa Wapalestina. Msemaji wa ofisi inayosimamia haki za kibinadamu ya Umoja wa Mataifa amesema kwamba kamishna Turk ameshangazwa na kauli hiyo. Tamko hilo la moja kwa moja na la hadharani kabisa linahatarisha kuchochea uhalifu mwingine wa kikatili. Kauli kama hizo hasa kwa viongozi wa umma zinapaswa kukomeshwa mara moja, zichunguzwe na ikibainika kuwa ni halifu lazima ashtakiwe kwa kuadhibiwa. Kiongozi huyo amesema kauli ya kuacha Wapalestina milioni 2 huko Gaza wafe kwa njaa hadi watakaporejeshwa nyumbani mateka ambao bado wanashikiliwa na kundi la Hamasi inaweza kuchochea chuki dhidi ya raia waisio na hatia. Katika eneo la mapambano, jeshi la Israeli limesema kwamba kuwa limewaua wapiganaji wawili wa Hezbollah kusini mwa Lebanoni, huku kundi hilo likithibitisha vifo vya wapiganaji wake watatu. Jeshi hilo limesema kwamba limeshambulia kambi ya kijeshi ya wanamgambo wa Kishia huko Mokse, eneo ambalo haliko mbali sana na mpaka wa Israeli. Hata hivyo, kundi la Hezbollah linaloungwa mkono na Irani, wakati linathibitisha vifo hivyo, halikusema sehemu au wakati ambapo vifo hivyo vimetokea. Kundi hilo badala yake limedai kuwa limefanya mashambulizi ya kulipiza kisasi kaskazini mwa Israeli. Tutoke katika upande huo moja kwa moja twende mpaka pale London nchini Uingereza, ambapo tunaambiwa kwamba mfalme wa Uingereza amekosolewa kwa ukimya juu ya machafuko. Mfalme wa Uingereza Charles watatu amekosolewa kwa kusalia kimya kuhusu vurugu za karibu kila siku zinazoshuhudiwa tangu mwanzoni mwa wiki iliyopita kufuatia shambulio la kisu lililosababisha vifo vya watu watatu. Ingawa mfalme huyo pamoja na mkewe Camilla walitoa salamu za rambirambi kwa familia za watoto hao watatu waliouawa Julai 29. Kasri la Uingereza halijazungumza chochote kuhusu machafuko yaliyofuatia tukio hilo. Baadhi ya udadisi wameeleza kushangazwa na ukimya huo wa Mfalme Charles watatu, huku mtaalamu wa katiba akisema kwamba mfalme hazungumzii matukio hai ya kisiasa. Ameongeza kuwa kwamba anatarajia familia ya kifalme kuzuru katika maeneo Yaliyokumbwa na machafuko baada ya hali kutulia. Ukimya wa Charles umeelezwa kufuata nyayo za mama yake hayati Malkia Elizabeth wa pili, ambaye pia alisalia kimya wakati wa wimbi la machafuko nchini England mwaka wa 2011. Maafisa wa serikali ya Uingereza wamelaumu machafuko hayo ambayo yameshuhudia misikiti pamoja na vituo vya kuhifadhi wakimbizi na waomba hifadhi, wanakuambia vikilengwa na wafuasi wa itikadi kali za mlengo wa kulia na majambazi ambao wamewashutumu kujaribu kutumia janga hilo la uchomaji kisu pamoja na wasiwasi unaozidi wa mlengo mkali wa kulia kuhusu viwango vya uhamiaji kufanikisha ajenda zao. Huko ni Uingereza. Twende moja kwa moja paka pale nchini Uturuki ambapo tunaambiwa kwamba Human Rights Watch imeishutumu Uturuki kuifungia Instagram. Uturuki leo hii imeadhimisha wiki moja tangu mamlaka ilipofungia mtandao wa Instagram. Hayo yanafanyika wakati shirika la kutetea haki za kibinadamu la Human Rights Watch likisema kwamba kufungwa kwa mtandao huo ni ukiukwaji wa uhuru wa kujieleza. Mamlaka pia imeufungia mchezo maarufu wa mtandaoni wa Roblox. Human Rights Watch imetoa wito kwa serikali kurudisha mtandao huo wa Instagram ambao Rais Recep Erdogan ameushutumu kwa kueneza ufashisti. Mawaziri nchini humo pia wameushutumu mtandao wa Instagram kwa kushindwa kuzuia machapisho ambayo yametafsiriwa na mamlaka kama yenye maudhui yasiyofaa. Wiki iliyopita mkurugenzi wa mawasiliano wa rais wa nchi hiyo ameukosoa mtandao huo kwa kuzuia baadhi ya machapisho. Mkurugenzi huyo alikosoa Instagram kwa kuzuia watu kuchapisha ujumbe wa lambilambi kufuatia mauaji ya kiongozi wa kundi la Hamas Ismaili. Erdogan ambaye ni mshirika wa Ismaili alieleza mapema wiki hii kwamba mitandao ya kijamii haiwezi kile alichokiita ni kuvumilia picha za mashahidi wa Kipalestina bila ya kuzipiga marufuku. Wakati hayo yakiwa yanaendelea pale nchini Uturuki, pia tunaambiwa kule Venezuela, Maduro pia na yeye ameufungia mtandao wa X kwa siku nchini Venezuela. Rais wa Venezuela Nicolas Maduro ameagiza kufungwa kwa mtandao wa kijamii wa X kwa siku 10. Maduro anamshutumu mmiliki wa mtandao huo Elon Musk kwa kutumia mtandao huo kueneza chuki baada ya uchaguzi wa urais uliokumbwa na utata. Kiongozi huyo pia amewashutumu wapinzani wake wa kisiasa kwa kutumia mtandao wa X kuchochea machafuko. Mwandishi wa habari katika shirika la AP mjini Caracas ameripoti kuwa kufikia jana usiku mtandao huo ulikuwa haufanyi kazi. Maduro amesema kwamba ametia saini azimio lililoandaliwa na tume ya mawasiliano nchini humo pamoja na kampuni nyingine za mitandao kufungia mtandao wa X kwa muda wa siku 10. Mtandao wa X hata hivyo haukujibu mara moja ombi hilo la kutoa maoni.